Hawataki kusoma. Endelea kusoma katika Mafunuo.
Nami nikasema, wewe u nani Bwana?
Ehe.
Bwana akaniambia, mimi ni Yesu ambaye wewe unaniudhi.
Akaniambia mimi ni Yesu, maanake unapoliudhi kanisa unaniudhi mimi. Ehe.
Lakini inuka usimame kwa miguu yako, maana nimekutokea kwa sababu hii, nikuweke wewe uwe mtumishi
Ehe. Ehe. Nikuweke wewe mtumishi na shahidi wa mambo haya.
na shahidi wa mambo haya uliyoyaona na wa mambo ambayo katika hayo nitajidhihirisha kwako, nikikuokoa na watu wako na watu wa mataifa ambao nakutana nao, uwafumbue macho yao
Ya. Eh. Ya. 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 Wafumbue macho yao.
na kuwageuza waiache giza na kuielekea nuru, waziache na nguvu za shetani na
Yay. Wow. Nguvu za shetani ilikuwa ni nini? Sheria. Haleluya.
Amina.
Nguvu za shetani ndio sheria. Maana sheria ndio inatia dhambi nini? Nguvu, si ni kweli? Sheria ndio inatia nguvu dhambi. Nguvu ya shetani. Ehe.
Waziache nguvu za shetani na kumwelekea Mungu,
Waache sheria wamwelekee Kristu. Ehe.
kisha wapate msamaha wa dhambi zao,
Maana ndani ya Kristu kuna msamaha, ndani ya sheria kuna hukumu. Ehe. Imefika 18.
kisha wapate msamaha wa dhambi zao na urithi miongoni mwao waliotakaswa kwa imani iliyo kwangu mimi.
Amina. Kwa imani iliyo kwangu, unapoweka imani ndani ya Kristo unapata
Mimi takaswa.
utakaso. Mchokoo ni nini? Alisema ni vigumu sana kuupika mchokoo.
Jogoo.
Na pia mchokoo ni kama chuma, kama mti, yaani kitu ambacho kimesimama mbele, hata ukapikana nacho huwezi kukitoa pale. Ya. Ya. Yaani kama mkuki, kitu kiko sharp. Sasa unapikana, utapikaje ngumi kwa kitu kiko sharp? Na utaumia. Si ni kweli? So maana yake mchokoo ulikuwa umesimama mbele. Maana yake ni nini? Injili. Haleluya. Huwezi pikana na injili ukafaulu. Huwezi zuia injili isienee ukafaulu. Haleluya. Injili haisuiliwi. Injili inapenya. Injili ni moto. Haleluya. Injili ni upanga. Haleluya. Inapita kabisa, inatembea injili. Haleluya. So hawa watu walikuwa na kisa la torati, sheria katika mioyo yao. Ndio Paulo anaambiwa aenda wafungue, waelekee nuru, waelekee Kristo, waiache kisa la torati, kisa la sheria. Haleluya. Na hapo nyuma tumeona wanaabudu Mungu kwa bidii. Walikuwa wanamwabudu Mungu kwa bidii, Wayahudi. Haleluya. Walifanya juhudi binafsi ili wapate kumjua Mungu. Unapotafuta maarifa yako kumjua Mungu, unaingia katika kitu kinaitwa dini. Haleluya. Kutafuta maarifa, yaani unamtafuta Mungu. Mungu hatafutwi. Si kama naeleweka? Mungu hatafutwi. Hatutafuti uso wa Mungu. Hatutafuti uso wa Kristo. Haleluya. Mungu anajifunua tu. Haleluya. Nasema hivi, Mungu hatafutwi, Mungu anafunuliwa. Paulo alimtafuta Kristo. Kristo alijifunua kwa Paulo. Haleluya. Kristo hatafutwi, Kristo anafunuliwa. Hatutafuti uwepo, hatutafuti uso wa Mungu, bali anajifunua kwetu. Haleluya. Baada ya kujifunua, unampokea. Anasema niko mlangoni nabisha. Haleluya. So anaingia ndani ya mtu, anafanya makao ndani mwake. Haleluya. Sasa utaanza kutafutaje uso wa mtu ambaye mnakaa na yeye? Inawezekana kweli? Haiwezekani. Hawa jamaa walimwabudu Mungu katika bidii, lakini sio katika maarifa. Haleluya. Soma Warumi 10:1 kuendelea kidogo.
Warumi 10:1.
Warumi, kama kuna watu walimtafuta Mungu kwa bidii ni Warumi.
Ndugu zangu, nitakayo sana moyoni mwangu na dua yangu nimwombayo Mungu ni kwa ajili yao,
Kwa ajili yao manake ni ndugu zake Wayahudi wenzake.
ili waokolewe. Kwa maana nawashuhudia kwamba wanajuhudi kwa ajili ya Mungu,
Wanachuhuti, wanamtafuta Mungu kabisa kwa bidii,
lakini si katika maarifa.
lakini si katika maarifa.
Kwa maana wakiwa Hawajui haki ya Mungu,
Maana hata hawajui haki ya Mungu.
na wakitaka kuithibitisha
Ndio sababu ndio hawajui haki ya Mungu. Ukimwambia wewe ni mwenye haki, anasema mimi ni mwenye dhambi, kwa sababu anajiangalia, anajipima katika matendo, anajipima katika mwenendo, anajipima katika tabia yake. Anaona kwa sababu sijakamilika katika tabia fulani, sasa si mimi si mwenye haki. Haleluya! Hivyo ndio Wayahudi walikuwa. Yaani unajipima kwa sababu sijaacha hii, mimi bado si mwenye haki. Kwa sababu sijatimiza haya, mimi si mwenye haki. Haki yetu tunaipima kwa Kristo. Tunapewa haki pasipo matendo yoyote ya sheria. Haleluya. Ehe.
kwa maana wakiwa hawajui haki ya Mungu na wakitaka kuithibitisha haki yao wenyewe
Walitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe, yaani mambo tu rahisi.
wenyewe
Walitaka kuidhibitisha haki yao wenyewe.
wenyewe.
Usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Ikifika jioni unajipima, leo sijashuhudia uongo, leo sikuiba kitu cha mtu, leo sijatamani kitu cha jirani, leo mimi ni mkamilifu, leo mimi ni mwenye haki. Lakini ile siku unaenda unakosea, unashuhudia uongo, unasema nimeshuhudia uongo, mimi si mwenye haki. Haleluya. Hatupimi haki kwa njia ya matendo, tunapima haki kwa kazi aliyoifanya Kristo. Haleluya. Haki tumepewa kama zawadi. Zawadi anapewa mtu pasipo kuifanyia kazi. Haleluya. Haleluya. Ehe. So kuna haki mbili. Kuna haki ya Kristo na kuna haki ya wanadamu. Haleluya. Haki ya wanadamu inatokana na sheria. Haleluya. Juhudi. Unafanya bidii kuacha vitu fulani katika maisha yako, ati ndio ati Yesu anaweza kuja leo akanikuta sijaacha hii. So acha niharakishe niache, anikuta kama nimeacha. So unafanya bidii ya kufanya nini? Kutafuta haki mbele zake. Haleluya. My friend, sisi ama mimi sitafuti haki kwa matendo yangu. Pande ya matendo mimi na kuulinda wokovu wangu mimi siwezi. Lakini Kristo niliyempokea akae ndani mwangu ndiye anayelinda wokovu wangu. Haleluya. Mimi sina uwezo wote wa kujilinda. Sina uwezo wote wa kulinda wokovu wangu. Hata ukiniambia acha hii ndio Kristo akupende, unanishurutisha tu, unanikosea. Siwezi. Kama niseme hivyo ndio msikie vizuri. Naenda tu kwa neema. Haleluya. Yaani iko tu kwa neema. Masharti siyawezi, maagizo siyawezi. Naishi tu kwa neema ya Kristo. Haleluya. Wayahudi walifanya yote. Lakini usikie Paulo anaendelea kusoma.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu.
Hawakujitia chini ya haki ya Mungu. Yaani haki ya Mungu unajua tu kwamba mimi ni mwenye haki kwa sababu Kristo amenifanya mwenye haki. Ama mimi ni mwenye haki kwa maana ninamwamini Kristo. Kristo. Ehe.
Kwa maana Kristo ni mwisho wa sheria,
Kristo ndiye mwisho sheria ipi?
wa sheria,
Torati. Haleluya. Ehe.
ili kila aaminie ahesabiwe haki.
Ili kila aminie ahesabiwe haki. Haleluya.
Amina.
Ili kila aminie ahesabiwe.
Haki.
So ukimwamini Kristo unahesabiwa.
Haki.
Lakini Wayahudi walikuwa waajabu. So walikuwa na juhudi binafsi. Hili kisa ndio nguvu za shetani. Haleluya. Hili kisa torati. Wakati ule torati ndio ilikuwa inafuma. Torati ilikuwa ni sumu ya ajabu. Unajua baada ya Kristo kukuja akafa msalabani akafufuka, torati ilikuwa isitajwe tena. Haleluya. Hatumaanishi watu wasisome vitabu vya Musa. Hatumaanishi watu wasisome vitabu vya manabii. Lakini swali, je, unaposoma Torati, Zaburi na vitabu vya manabii, wewe unaona nini ndani? Haleluya. Unaona nini? Wewe ukisoma vitabu vya Musa hivi vitano, wakati unasoma vitabu vya manabii, wakati unasoma akina Yoshua, wewe unaona nini ndani? Haleluya. Kama unaona ndani kufunja madhabahu, kisa limekukalia. Kama unaona ndani kurudisha nyota, oh, kisa limekukalia. Haleluya. Kama unasoma ndani alafu unajiona wewe ni mwenye unalaana, kisa limekukalia. Kama unasoma ndani unaona ya kwamba usiache mwanamke mchawi kaishi sawa mwendo huo wa wachawi, kisa limekukalia. Haleluya. Kama unaona Humu ndani imeandikwa Elia kashusha moto, tushushe moto walambe maadui. My friend, kisa limekufunika. Haleluya.
Amina.
Kifuniko kimekukalia, utachi umekukalia, huelewi maandiko. Kaa chini ujifunze. Haleluya. Tafuta mahali ambapo kuna mwalimu mzuri, tafuta mahali ambapo kuna darasa nzuri, tafuta mahali ambapo kuna kanisa linafundisha haki ya Kristo, linafundisha kweli ya Kristo, linafunua neema ya Kristo. Haleluya. Paulo alipoanza kufunua neema, alikataliwa na hata wanafunzi waliokuwa na Kristo. Haleluya. Walimtenga, waliposikiliza kusikiliza na kusikiliza, wakaacha tena. Sasa wakamuunga mkono, wakampa mkono wa shirika. Haleluya. Maana wakajua kumbe hiyo ndio injili tunastahili kuihubiri. Mpaka watu wafike mahali waache kuhukumiana, waache kuhubiri torati, waache kuambia watu waache wanachokifanya, wafundishe watu neema. Haleluya. Neema unahesabiwa haki pasipo matendo. Neema unapewa vitu tu pasipo kuchangia chochote. Haleluya. Yaani kama ni nyumba limenunuliwa lina kila kitu, alafu unapewa funguo, unaambiwa nyumba ndio hii. Unawauliza sasa, wewe mnanipa nyumba ama mnataka tufanye kama akina nani, akina Ibrahimu. Ibrahimu anapewa shamba bure, anasema lazima akaramike. Nani mwingine, Tauti ama nani? Je, Ibrahimu alikuwa anapewa shamba bure asike mke wake, akasema lazima akaramike, atoe hela. Haleluya. Kwa wokovu hakuna kukaramika. Unaupewa wokovu pasipo kufanya kazi yoyote. Haleluya. Hakuna changizo nako ndani ya wokovu wa Kristo. Wokovu mwenyewe ni mpango wa Mungu mwenyewe, akamtoa mwanawe wakati wewe hata unalala usingizi, wakati ulikuwa kwenye kisa hata uelewi kunaendeleaje. Mungu akamtoa mwanawe pekee ili hacha kwa ajili ya kufanya kazi katika maisha yako. Haleluya. Sasa leo hii unataka kujifanya utawini mbingu kwa matendo yako mema, unajifanya utawini mbingu kwa mwenendo wako mzuri, hapo unajitanganya. Haleluya. Tumepewa wokovu bure. Haleluya. Tunajivunia. Hebu sikia, kitu ambacho umekifanyia kazi huwezi jivunia, ama sio hivyo? Najivunia kitu ambacho nimepewa bure, pasipo kufanyia kazi yote, pasipo kutoa chochote, nimepewa tu bure. Haleluya. Najivunia. Lakini kitu ambacho umekaramika utajivunia nini? Na umetolea jasho, hicho huwezi jivunia. Haleluya. Wewe umefanyia kazi, nami nimepewa bure. Mimi najivunia kwa sababu si kukaramika. Wewe unakaa hapo kwa sababu ulifanya nini? Ulikaramika. Haleluya. Wow. So torati ilikuwa ni mshtaki. Haleluya. Torati ndio ilileta uadui kati ya Waisraeli na mataifa. Haleluya. Sheria, torati ndio ilileta uadui kati ya wana wa Israeli na wa mataifa. Haleluya. Wakolosai 3:10 hadi 13. Injili ni nzuri kweli. Injili iko sawa. Neema inafunuliwa. Haleluya. Neema imefunuliwa kwa watu wote. Wale ambao wameshindwa kuacha vitu, njooni tuhubiri neema. Haleluya. Nasema wale wameshindwa kuacha vitu ili wamfikie Kristo. Maana unaambiwa uache vitu ndio umfikie Kristo. Njoo tufundishane neema ya Kristo. Haleluya. Tunatawala katika neema. Ehe.
Kivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawasawa na mfano wake yeye aliyeuumba.
Ya.
Hapo hapana Myunani
Hapo hapana Myunani.
wala Myahudi.
Ni Wakolosai 3.
10 hadi 13.
Ya.
11. Hapo hapana Myunani wala Myahudi, kutahiri wala kutokutahiriwa, mgeni wala mshenzi, mtumwa.
Ya. Kutotahiriwa. Ya. Ya. Unasikia ndani ya hizo hakuna hata mshenzi ndani ya Kristo. Haleluya.
Amina.
Hakuna mshenzi. Haijalishi kwa matendo yako. Haleluya.
Amina.
Tukishakaa ndani ya Yesu Kristo hizi ni mwili
Mwili mmoja.
Hakuna mshenzi ndani ya Kristo. Sasa wewe ukianza kuita wengine na wakusimu, sijui ni washenzi, sijui nini na wameokoka, wewe jiulize maswali, unahubiri nini? Ehe.
Nasema mtumwa wala muungwana, bali Kristo ni yote
Eh. Kristo ndiye yote, ndiye anayefunuliwa na Kristo ndiye anayefanya nini, anayetukuzwa. Haleluya. Ehe.
na katika yote.
Ya.
Basi kwa kuwa mmekuwa wateule wa Mungu, watakatifu wapendwao.
Ya. Watakatifu wapendwao. Yaani mwana wa Mungu ni mtakatifu wapendwao. Ehe.
Nasema jivikeni moyo wa rehema,
Jivikeni moyo wa rehema, hata nyinyi kuweni na rehema.
Wacha kusema Mungu anapika dunia kwa sababu ya dhambi, sasa ameachilia corona. My friend, kuwa na moyo wa rehema. Unaelewa unasema nini wewe?
Utu wema.
Kwani Mungu yaani Mungu leo hii kashindwa kuokoa watu akawapika na corona ati ndio watu wamuelekee yeye? Ai, huyu ni Mungu wa ajabu sana. Yaani Mungu wa ajabu ambaye anakutishia ndio umwamini. Hiyo inaingia. Yaani Mungu ambaye anakutishia ati ndio umwamini yeye. Sijawahi muona. Mimi namjua tu Mungu ndani ya Kristo ambaye hakutishiwa, alijitoa tu kwa upendo. Haleluya. Kwa upendo wake tu.
Amina.
Ehe.
Nasema utu wema, unyenyekevu, upole, uvumilivu, mkichukuliana na kusameheana,
Ehe. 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 Mkichukuliana na kusameana.
mtu akiwa na sababu ya kumlaumu mwenzake, kama Bwana alivyowasamehe ninyi,
Eh. Mtu asiwe na sababu ya kumlaumu mwenzake. Ehe.
kama Bwana alivyowasamehe ninyi, vivyo na ninyi.
Yeah. Lengo kuu hapa anazungumzia upendo utawale. Hebrews chapter 2:14.
Waibrania 2:14.
Waebrania 2:14.
Basi kwa kuwa watoto wameshiriki damu na mwili, yeye naye vivyo hivyo alishiriki yayo hayo, ili kwa njia ya mauti
Yeah. Ili kwa njia ya Kristo, yani ili kwa njia ya mauti ya Kristo
amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu, amwharibu yeye aliyekuwa na nini?
na nguvu za mauti,
Na
yaani Ibilisi.
yaani Ibilisi. Ibilisi ndiye alikuwa na nguvu za Ibilisi ndiye alikuwa na nguvu za mauti.
Mauti, mauti,
Na mshahara wa dhambi ni,
mauti,
na nguvu ya dhambi ni, si tumeshasoma Torati.
torati,
Maandiko yanasema ili amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za, amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti.
mauti,
Mshahara wa dhambi ni, na nguvu ya dhambi ni.
mauti, torati,
Sasa aliyekuwa na nguvu za mauti ni nani?
Ibilisi.
Torati. Haleluya. Torati. Acha nirudie vizuri sikike. Maandiko, hebu soma kipengele cha mwisho.
Nasema amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti,
Amwharibu yeye, amwharibu yeye aliyekuwa na nguvu za mauti nani?
yaani Ibilisi.
Yaani Ibilisi ndiye alikuwa na nguvu za Ibilisi ni lugha ya picha.
Mauti.
Haleluya.
Amina.
Aliyekuwa na nguvu za mauti, aliyekuwa na nguvu za mauti.
Mauti, mauti.
Mshahara wa mauti inatokana na dhambi. Haleluya.
Amina.
Mshahara wa dhambi ni, mshahara wa dhambi ni dhambi mauti imesaliwa na dhambi.
Mauti, mauti,
Si ni kweli? Mauti imesaliwa na, mshahara wa dhambi ni, na nguvu ya dhambi ni, nguvu ya dhambi ni.
dhambi, mauti, torati,
Sasa aliyekuwa yule ambaye amesimamia dhambi na akasimamia na mauti ni nani?
torati,
Torati, sheria. Haleluya. Ndiye amesimama kusababisha dhambi kuweko na dhambi ilete mauti. Haleluya. Sasa anapozungumzia Ibilisi ni lugha ya picha kuzungumzia sheria ya Musa. Haleluya. Sheria ya Musa, Ibilisi, mshahara na kadhalika. Maana maandiko yanasema nguvu ya dhambi, nguvu ya mauti ni torati pia. Ni kweli? Mshahara wa dhambi ni mauti na nguvu ya dhambi ni torati. So nguvu ya mauti bado ni torati.
torati.
Haleluya. Wakolosai 1:13.
Wakolosai 1:13.
13.
Naye alituokoa katika nguvu za giza,
Naye alituokoa katika nguvu za giza.
akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake,
Nguvu za giza akatuingiza katika ufalme wa mwana wa pendo lake.
ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi.
Haleluya.
Amina.
Anasema alituhamisha katika nguvu za giza. Haleluya. Kisa hili ni nini? Sheria, torati. Haleluya. Torati ya Musa. Alituhamisha kutoka kwa sheria. Maana torati inaua.
Haleluya.
Amina.
Torati, hebu tusomee Wagalatia 3:10 na 14. Torati inaua. Torati ni huduma ya adhabu. Torati ni huduma ya mauti. Ehe.
Wagalatia 3:10 nasema, kwa maana wale watu walio wa matendo ya sheria
Kwa maana hao wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana.
wako chini ya laana, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati.
Maana imeandikwa. Maanake kama unashika torati kipengele moja cha sheria alafu ushiki zingine, wewe uko chini ya laana. Haleluya. Maana usipotumu kwa sheria yote, kwa torati yote, basi unafaa ushike sheria zote 600 na kitu. Ukichukua kwa moja, maanake laana imekukalia. Wana wa Israeli laana iliwakalia kwa sababu ya kuvunja sheria. Haleluya. Hawangewezana nayo. So hatimaye wanafunja ndio laana inawakalia hivi. Ehe.
Aya
Soma mpaka 14.
11, ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu
Ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu
ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani.
ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Anaishi aje kwa imani? Anaishi kwa kila ambacho Kristo alifanya msalabani. Haleluya. Kristo alifanya nini?
Aliondoa dhambi.
Alichukua dhambi. Haleluya. Yaani anaishi tu akijua siku zote Kristo alichukua dhambi na sina nini? Dhambi. Haleluya.
Amina.
Yaani hata ukamkuta anakosea, wewe unamwambia mwenye dhambi, anakuambia ndugu, aliyekufa msalabani ni Kristo. Akachukua dhambi, so sina dhambi. Ile wewe umeona, mimi sijui umeiona wapi. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Na torati haikuja kwa imani.
Torati haikuja kwa imani. So wewe mtu wa imani utatakaje kuenenda kwa torati ambayo haikuja kwa imani? Torati ilikuja kwa ni mambo ya mwili. Haleluya. Torati inashughulikia mwili. Maana kinachoambiwa usisini ulikuwa ni mwili, usiibe ni mwili. Haleluya.
Amina.
Ehe.
Bali ayatendaye hayo ataishi katika hayo.
Ayatendayo hayo. Ehe.
Kristo alitukomboa katika laana ya torati,
Ya. Angalia hao ni wakina nani? Ni Wagalatia. Ehe.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti, ili kwamba baraka ya Ibrahimu iwafikirie mataifa katika Yesu Kristo, tupate kupokea ahadi ya Roho kwa njia ya imani.
Ya. Ya. Torati ndio inaleta mauti. Haleluya.
Amina.
Torati inanyima watu uhuru. Haleluya. Sheria inanyima watu uhuru wao. Nasema sheria inafanya nini?
Nyuma watu huru wao.
Yaani sheria unaanza kuambiwa vyakula fulani si vizuri. Unajua tayari uhuru wako umeondoka. Kusema tu utakula na uhuru kweli? Ukitaka kukula unachukua. Haleluya. Kwa torati unaambiwa mavazi fulani haistahili. Tayari uhuru umeshaondoka. Yaani wewe si mwabudu Yesu na uhuru. Unaenda kanisani alafu unaanza kuambiwa kuna kitu kinaitwa nyota ya kona saba, ni kona tano. Hiyo nyota ni ya kipepo, ya kiluminati, ni ya bafometi, ya uchawi uchawi. Sasa unaposikia nyota ya kona tano, alafu unashindwa hivi, alafu unapewa picha yake, alafu unaangalia polepole kwa nguo yako, kai, nimeiona. Tayari uhuru uliokuwa nao kumwabudu Yesu umepotea. Haleluya. Hofu imekuingia tayari. Sasa inamaanisha wachawi wataniua, inamaanisha mimi watu wa Illuminati watanikamata, inamaanisha mimi sifai. Sasa huyo mtu tension imeingia. Haleluya. Sasa inabidi hebu sikia, anapoenda kwa nyumba akipika mahesabu, karibu nguo zake zimejaa star ya kona tano, vitambaa star ya kona tano, kila mahali viatu. Sasa anashindwa. So inamaanisha hivi vyote nikate nitupe. Huo wokovu ni mgumu wa ajabu. Yaani hebu sikia kale kapicha kastaka kona tano kana kufanya unatokwa na wazimu kwamba Yesu atakukataa, atakukasirikia kwa sababu umevaa picha. Ai, maajabu bwana. Kwa nini tunaambia watu kwamba ile picha ambayo imeandikwa Jesus, huyo si Jesus? Waachane nayo. Haleluya. Hiyo ni picha, huyo mtu hata mwenyewe amekiri akisema kwamba watu waache kumwabudu yeye, si Yesu. Unawaambia watu wasifanye nini? Maana hiyo picha haina nguvu zozote. Lakini leo hii star ya kona tano ina nguvu.
Nguvu ya kumwondoa Yesu ndani mwako. Maajabu kweli. Torati inanyima watu uhuru. Torati ni utumwa. Haleluya. Torati inaamusha hasira. Torati inaamusha, inaleta chuki, inaleta laana, usushi, uongo na mambo ya mwili yamejaa mahali sheria imetawala. Yaani ni mambo tu ya mwili inasungumsiwa tu. Injili inaanza hii mpaka uache, hii mpaka ufanye hivi, usipofanya hivi, usipofanya hivi, tufanyeje? So torati ni huduma ya mauti. Torati ni huduma ya mauti. 2 Corinthians chapter 3:7. Alafu uruke usome naye.
Wakorintho wa pili 3
Ya 7, alafu utasoma 7.
nasema 7.
Soma kwa sauti. Ehe.
Basi ikiwa huduma ya mauti iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe,
Huduma ya mauti ni kitu gani kiliandikwa na kuchorwa katika mawe? Zilikuwa amri ngapi? 10. Haleluya.
amina,
Ya, zile amri 10 ndio zinaitwa huduma ya mauti zilizochorwa kwa mawe. Ehe.
ilikuja katika utukufu, hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa, kwa sababu utukufu wa uso wake nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika.
Eh. Ya. Ya.
9. Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu
Hiyo hiyo, kumbe torati hiyo sheria bado, hiyo sheria, hizi amri ni huduma ya adhabu.
ina utukufu, siuze huduma ya haki ina utukufu na uzidi?
Eh. Ya. Eh. Si mambo yako tu wazi. Sasa wewe ukishikilia sheria, wewe leo uko katika huduma ya adhabu, uko katika huduma ya mauti. Wakati wote unaingia katika huduma ya kusoma sheria na kujipima katika sheria za Musa, elewa kwamba unaelekea mautini. Haleluya.
Amina.
Sisi wana tuko juu ya dhambi. Haleluya. Sisi wana tuko juu ya dhambi, maana tuko juu ya sheria. So sheria iwezi katuhesabia dhambi. Haleluya. Haleluya.
Ya, amina.
Na mahali ambapo yani hatuna ufahamu wa dhambi ndani mwetu. Haleluya.
Amina.
Mwana wa Mungu hana ufahamu wa dhambi, amehamishwa kutoka katika dhambi, ametengwa mbali na dhambi, hana huo ufahamu tena, ana ufahamu tu wa haki na uzima. Huwezi shitakiwa na kosa lolote. Haleluya.
Amina.
Jifunze kama mfalme wanavyoishi. Haleluya. Tujifunze kama mfalme wanavyoishi. Mfalme ashtakiwi kwa kosa lolote, si ni kweli? Hata akikosea kwa kosa lolote linafunikwa. Ama sisi ni wafalme, mfalme anashtakiwangwa. Unajua mfalme anaua, alafu hilo kosa linafunikwa, halionekani. Haleluya. Tuishi kama wafalme. Mfalme akikosea ambiwe amekosea, kwake inakuwa yote ya kosa kwa sawa. Sisi ni wafalme, tunatawaliwa na sheria ya roho wa uzima. Haleluya. Sheria ya roho wa uzima siku zote haipati mtu na kosa. Haleluya. Sheria ya roho wa uzima, wakati umekosea, torati itakwambia umekosea, lakini sheria ya roho wa uzima inakwambia wewe ni mtakatifu mwenye haki. Haleluya.
Amina.
Alafu itakufunza kushinda huo udhaifu ulio nao. Haleluya.
Amina.
Inakutia nguvu kushinda kila ambacho kinakusumbua katika maisha yako. Hiyo unaweza soma Romans chapter 8:1. Tunatawaliwa sisi wafalme. Sisi wafalme tunatawaliwa na sheria ya roho wa uzima. Sheria ya torati inatia utumwa. Sheria ya torati inatia utumwa. Unaishi kama mtumwa. Sisi tunaongozwa na sheria ya roho wa uzima, ile ambayo iko kwa Romans chapter 8:1. Hatuna kitu kinaitwa conscious sin ndani mwetu. Hatuna nguvu za kisa ndani mwetu. Haleluya.
Amina.
Wakati unajiona wewe ni mwenye dhambi, jua kwamba tayari nguvu za kisa zinaanza kukutawala. Haleluya. Maana unaanza kujipima katika sheria, unajipima katika torati. Maanake kwa mwana wa Mungu kila kitu kinachokuja kwa mwana wa Mungu ni kisafi. Tusimame. Chochote kinachokuja kwako ni kisafi. Yote ni safi kwa walio safi. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Yesu anatukuzwa siku zote. Haleluya. Yaani kwa mwana wa neema hakuna kitu najisi kwake. Kwa mwana wa Musa torati Chochote anachokiona, yaani hata kikapu kama kila chanduku pale, yaani kuona tu kama kina kaalama fulani. Hebu leta hiyo kikapu. Kikapu kama hii umekinunua na pesa zako, alafu unaangalia mahali unaona imechorwa kachicho kamoja hivi, tayari unasema hili ni la shetani, hili ni la Illuminati. Sasa tayari kikapu ni nachi.
Najisi.
Hata kama ulikuwa umenunua milioni ngapi, inabidi uende kukitupa, ndio uwe umekamilika mbele za Mungu. Maana hiyo ndio unaambiwa kwamba sasa mpaka uachane nayo ndio uwe msafi.
Safi.
Lakini kwa wana wa Mungu kila kitu ni safi kwao. Haleluya. Vyote ni safi kwao walio safi.
Safi.
Vitu ni najisi kwao walio najisi.
Najisi.
Haleluya.
Amina.
Amina. Yesu atubariki sana.
Amina.
Amina. Palisia tu. Namshukuru Yesu.